Utaenda kujisomea habari ya kutafakari. Andika kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa 63. Mwanzo 24:63. Ni Isaka alikuwa anatafakari wakati anahamia kwenye majira mapya. Unapoenda kipindi kipya cha maisha, mara nyingi jitenge muda, tafakari, tafakari. Huyu Isaka alikuwa anaelekea kuoa, alikuwa ndo analetewa mke, alikuwa anakuja kuletewa mke. Biblia inasema wakati yule mtumishi anakuja na mke wake Rebeka, Isaka alikuwa kondeni akitafakari. Kondeni maana yake nini? Anaenda mahali pasipokuwa na watu. Kama unazingatia jana nilikwambia. Usiache kupata muda wa kutafakari ukiwa na muda na Mungu. Ni jambo la muhimu, litakusaidia. Hata Zaburi ya 27, Daudi anasemaje mstari wa 4? Ni neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utafakari na uzuri wake. Ni utafakari wapi? Kwenye uwepo wa Bwana, kwenye muda wangu binafsi na Roho Mtakatifu. Mradi atanisitiri katika siku ya mabaya. Huku ndiko tunakojificha kwenye muda wako na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukuongezea vipointi vingine, Roho Mtakatifu alimkutanisha Kornelio na mtu aliyebeba neno la msaada kwenye maisha yake. Kama unaandika, angalia namna utakavyoandika. Roho Mtakatifu alimkutanisha Kornelio na mtu ambaye alikuwa amfahamu, lakini amebeba neno litakalomsaidia kwenye maisha yake. Na wewe kuna watu unahitaji kukutana nao kwenye maisha yako. Unafanya biashara, wakati mwingine biashara haiendi. Kuna watu sahihi ambao Mungu anataka akukutanishe nao, sio kila mtu. Kuna watu waliobeba sehemu ya maisha yako. Sasa utawakutaje? Hauwakuti tu kwa kupiga simu kwa marafiki zako. Jifunze kutenga huu muda wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kornelio akasaidiwa, akakutana na mtu tena akatajiwa mpaka jina. Huyo mtu anaitwa Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye amebeba neno la kumsaidia. Unapotafuta mtu wa kushirikiana naye kwenye eneo lolote lile, jifunze kupata huu muda. Nawaambiaga pia hata wanafunzi, unataka kwenda kuoa au kuolewa, muda huu ukiwa nao Mungu atakusaidia. Hautakuwa na confusion kwenye maisha yako. Mimi nakufundisha neno la Mungu litakalokusaidia. La sivyo utaanza kwenda kwa watumishi. Mtumishi, niambie, hivi huyu ni Mungu amemkusudia au hajamkusudia? Nataka nikwambie, Mungu anapokuletea mtu wa kuoa au kuolewa, mtu wa kwanza ambaye huwa anasemaga naye ni wewe kabla hajasema na mtumishi. Na ndio maana ukiwa na mtu ambaye sio sahihi, ndani yako kabisa ukichunguza kwenye kilindi cha moyo, unajua kabisa huyu mtu sio sahihi, hapa anajidanganya mwenyewe. Unajua, kwa sababu kutokea ndani kabisa Mungu huwa anaweka sauti yake. Ukipata utulivu, ile sauti inakuwa na nguvu ndani, utaona tu imeinuka. Mungu anakuambia huyu ni mwenyewe mwanangu, nenda naye. Huyu sio sahihi, achana naye. Ukiona unapata huu muda, Mungu atakupa utulivu ndani ya moyo wako. Utajikuta kuna watu unashirikiana nao, ndio watu sahihi kabisa, hata kwenye maombi. Roho Mtakatifu. Mungu alitumia muda binafsi wa Petro na yeye kumuondolea mapokeo. Unajua mapokeo aliyokuwa nayo nani Petro? Alikuwa anasema wale watu wa mataifa sisi hatushirikiani nao, hawawezi kuwa na Mungu. Naomba nikusaidie kitu, mtu wa Mungu, hata unayenisikiliza kwa njia ya mtandao. Kuna wakati tunakaa kwenye maisha ya Ukristo na watoto wa Mungu, unashangaa kuna tabia unayo sio nzuri, pengine umeokoka, hata na wenzako au ni watumishi, inawaumiza tabia ulionayo. Wewe unajua, hata na wenzako wanajua. Saa nyingine ukikaa peke yako unajishtukia kwamba hivi Mungu, hivi mimi nikoje? Mbona wenzangu hii tabia hawaipendi na mwenyewe siipendi, hivi kwa nini na hii tabia? Saa nyingine kuna kitu tu umekishikilia, kumbe ni mapokeo. Wewe unafikiri ni Mungu, ni mapokeo. Kuna tabia hata watu wamejaribu kukuonya, imeshindikana, imeshindikana. Anayeweza kukusaidia ni Mungu ukiwa unapata huu muda peke yake. Petro alikuwa na hii tabia, anawatenga watu wa mataifa, anasema wale hawana Mungu ni najisi. Lakini alipopata huu muda peke yake na Mungu, hata huduma yake ilikuwa, kwa sababu Mungu alikuwa amembebesha neno la watu wengi mpaka kwa watu wa mataifa. Lakini yeye akawa anajizuia tu, anasema nitakuwa ili neno nawapa Wayahudi peke yao. Roho Mtakatifu akamwita kwenye kikao binafsi na yeye akamsaidia.
Ndio maana akamletea ile picha ya wale wanyama kwenye kile kitambaa, akamwambia nilichokitakasa mimi usikiite wewe najisi. Kuanzia pale ndio injili ikaanza kuwaendea kwa watu wa mataifa. Kuanzia pale. Nini maana yake? Huduma ya Petro ikakua kwa watu wa mbali. Na maanisha nini? Inawezekana una huduma ndani yako, usijifunge namna hiyo, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Inawezekana una kitu cha kuwasaidia watu wengi, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Inawezekana uko kwenye ndoa, mume wako anakuambia hiyo tabia ulionayo mke wangu sio nzuri, lakini wewe unakuwa mkali, unasema mimi nimeokoka. Sikiliza, ukiokoka sio kila kitu kinatoka. Roho yako ndio imeokoka. Nilikwambia nafsi yako inaokoka, mwili wako uko too corrupt, utaokoka katika wakati wa unyakuo. Kwa hiyo tunabadilishwa kila siku, kila siku. Kwa hiyo jifunze kujinyenyekesha, usijihesabie haki ya kwamba umeshakamilika. Mpe Roho Mtakatifu nafasi akushughulikie. Ukiwa na huu muda binafsi, ndiko ambako utamlilia Bwana. Usimfiche madhaifu yako. Ukipata ule muda, mwambie Bwana, na mimi ni dhaifu. Mlilie kama Daudi alivyomlilia kwenye ile Zaburi ya 51. Akasema, e Mungu, niumbie moyo safi, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Alafu anasema ukaniongoze kwenye njia ya milele. Alafu anamwambia uchunguze moyo wangu. Ukipata nafasi na Roho Mtakatifu, vunjika ndani ya moyo wako, mwambie nichunguze Bwana, unataka niwaje katika maisha yangu? Mwambie nataka nivunjike ndani yako. Unapoomba maombi ya namna hiyo, huyu Roho Mtakatifu ninayekuambia atakujaza mafuta. Roho Mtakatifu atakusaidia. Roho Mtakatifu atakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimalizie hiki kipengele cha nne sasa, kipengele cha nne. Andika usaidizi wa Roho Mtakatifu kwenye eneo unalompa nafasi. Kipengele cha nne sasa. Usaidizi wa Roho Mtakatifu kwenye eneo unalompa nafasi. Naomba uandike hii mistari haraka haraka. Usaidizi wa Roho Mtakatifu kwenye eneo unalompa nafasi. Andika haraka haraka kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Yesu anazungumza habari za msaidizi, utaona neno msaidizi. Alafu andika tena Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Nimeanza na Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Alafu sasa fuata Yohana 14 mstari wa 26, na penyewe anazungumzia msaidizi. Alafu na Yohana sura ya 15 mstari wa 26, kama unaandika haraka. Alafu na Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Narudia tena haraka haraka. Yohana 14:16, Yohana 14:26, Yohana 15:26 na Yohana 16:7. Ukisoma hapo, Yesu alikuwa anafundisha habari za Roho Mtakatifu kama msaidizi. Yesu anasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala kumtambua. Hiyo ni Yohana sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 16 pale. Lakini kwa nini nimekutajia hii mistari yote? Utaenda utajisomea mwenyewe. Ni kwenye Yohana hii unaona 14:16 ametaja habari za msaidizi. Yohana 14:26 amesema tena lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Lakini pia Yohana 15:26 anasema lakini ajapo huyo msaidizi. Lakini pia Yohana 16 mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hawezi kuja. Nitaka nikuonyeshe kwamba ametaja msaidizi karibu mara nne. Sasa mimi nataka nikueleze kidogo maana ya msaidizi, lakini kwenye kipengele kimoja. Andika hizi maana, alafu mimi tutaenda na kipengele kimoja tu ili tumalize hapa. Maana ya msaidizi, msaidizi. Kama unaandika vizuri itakusaidia kwenye notes, unaandika msaidizi, alafu unaanza kuandika zile maana pale. Namba 1, maana ya msaidizi. Anaitwa muombezi, muombezi. Hizi sio maana zangu, zimeandikwa kwenye Biblia. The Amplified Bible imeandika. Muombezi, kama unaandika, andika muombezi kwenye mabano, Kama unatumia pia Kiingereza andika intercessor. Intercessor. Huyo ni Roho Mtakatifu. Maana nyingine ya msaidizi andika anitiaye nguvu au mtia nguvu. Anitiaye nguvu au mtia nguvu. Kwenye mabano andika strengthener. Strengthener inatokana na neno strength, nguvu. Maana nyingine ya msaidizi andika aliye tayari wakati wowote ninapomhitaji. Aliye tayari wakati wowote ninapomhitaji. Aliye tayari wakati wowote ninapomhitaji. Kwenye mabano kwenye Kiingereza andika standby. Standby. Kama umewahi kusikia standby generator. Generator ambalo limefungwa katika namna ambayo umeme ukizima tu hata alihitaji watu waliwashe, ni automatic generator. Lina sense tu kwamba umeme umekatika, alafu lenyewe linaingia kazini. Hiyo inaitwa, hapa inaitwa standby. Maana nyingine ya nne, wakili. Wakili. Kwenye mabano andika advocate. Maana nyingine ya tano, mshauri. Kwenye mabano andika counselor. Counselor. Sasa ziko maana karibu 7, lakini naomba mimi nikueleze maana mojawapo kati ya hizo maana. Sasa unapokuelezea hapa andika muombezi. Sasa muombezi, tunaanza kwa muombezi, muombezi. Pale kwa muombezi andika vifungu hivi vitakusaidia. Andika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Alafu andika na Warumi 8 mstari wa 26. Warumi 8 mstari wa 26. Warumi 8 mstari wa 26. Alafu andika na Waebrania 7, hii ndio mistari ya mwisho. Na Waebrania 7:25. Waebrania 7:25. Alafu andika tena na Rumi 8:34. Mimi naomba nitumie vifungu viwili tuweze kuingia kwenye maombi. Kifungu cha kwanza ni Matendo ya Mitume 2 ule mstari wa 4. Pale naomba ufungue haraka haraka na kuomba ufungue na kuomba ufungue haraka haraka. Matendo ya Mitume, tumalize vifungu viwili hivi. Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 4. Kama umepata itakuwa ni njema zaidi kwa sababu tunajifunza. Kama umepata naomba nisikie ukisema amen. Asante sana. Mstari wa 4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hii ni siku ya Pentecost. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maombi, lakini maombi ya kunena kwa lugha wanatamka. Haya, naomba uunganishe na Warumi sasa, kifungu cha mwisho hiki, Warumi sura ya 8. Hapo hapo sogea mbele, kitabu cha Warumi kinafuata. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Pale neno la Bwana linasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Umeona hapa? Hapa anasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kule kwenye Matendo ya Mitume alikuwa anasema wanaomba kwa lugha lakini wanatamka. Huku anasema kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sasa naomba uishie hapo, alafu naomba unisikilize kwa makini, maana utasikia nimesema nimemaliza, tuweze kutoa sadaka. Naomba unisikilize. Roho Mtakatifu kama mwombezi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi, lakini kipengele kimojawapo ni mwombezi, na usaidizi wa Roho Mtakatifu huwezi kuuona mpaka umemtambua. Sasa angalia, unganisha haya mambo. Nilikwambia kumpa muda ni hatua ya kwanza ya kumtambua. Unanielewa hapo? Ukishaanza kumtambua ndipo unapoanza kuona usaidizi wake, anakuwa msaidizi. Lakini kwenye usaidizi na kwenyewe kuna vipengele. Kipengele kimojawapo ni mwombezi, zingatia. Kwa hiyo umetenga muda, uko peke yako, umemtambua, Roho Mtakatifu amekuja kama msaidizi, na wewe umejinyenyekesha, unapeleka udhaifu wako, unataka akusaidie kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa hiyo atakuja kama mwombezi kwenye muda wako binafsi. Kuna hali itaanza kutokea ndani ya moyo wako.
Zingatia hili jambo. Ile hali itakunyima uhuru wa kuongea mdomoni. Ile Matendo ya Mitume 2:4 pale anasema walikuwa wanaomba wanatamka kwa maneno walivyojaliwa na Roho Mtakatifu. Ile ni kuomba kwa kunena kwa lugha, nilikuelezea Jumapili. Lakini hii ya hapa ya kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa huwa inatokea hivi. Kuna watu wengine wameokoka, wengine iliwahi kuwatokea, wengine haijawahi kuwatokea, wengine huwa inawatokea, wengine iliwahi kuwatokea lakini imepotea, lakini wanaitamani irudi ile hali. Unashangaa huko njiani peke yako, unatembea unatembea, au umetoka kazini. Nimekwambia inaanza na haya mambo ya kuhitaji kuwa peke yako. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Unashangaa unatembea, unataka tu kuwa peke yako. Baadaye baada ya siku kadhaa inaanza kutokea huko njiani, unashangaa machozi yanaanza kutoka. Machozi tu yanaanza kutoka. Mtu akikuuliza hayo machozi yanakutoka ya nini, na wewe huelewi kwa nini yanakutoka. Lakini wewe ambaye machozi yanakutoka unasikia amani hayo machozi yanapokuwa yanatoka. Unasikia amani. Sasa wakati mwingine yanapokuwa yanaanzaanza mwanzoni, yanakuwa tu yanatoka machozi kidogo unafuta, yanatoka machozi kidogo unafuta, lakini kuna amani unasikia, unaona kama vile kuna kitu kiko ndani huku, kitoke basi, kitoke basi, na unatamani ukae peke yako. Sasa kuna wengine inawashika wanalia kabisa, utafikiri ni msiba. Unaona analia analia, alafu ukikutana naye ukimwambia unalia nini, hawezi kukuelezea. Lakini kadri anavyolia ndani anasikia amani. Wengine haijawatokea, lakini kuna wengine imeshawahi kuwatokea. Ninapozungumza hili jambo wananielewa kitu ninachokisema. Unakuta unasikia amani ndani unapokuwa unalia. Wakati mwingine ni mwanafunzi, uko darasani, umekaa kiti cha mbele, mwalimu yuko mbele anaongea, umekaa kiti cha mbele, unashangaa machozi yanaanza kutoka. Sasa unasema Mungu, mbona haya machozi yanatoka hapa? Natamani basi kama yanatoka, maana yanavyotoka najisikia amani. Basi yatoke wakati niko peke yangu ili nikalie vizuri. Wakati mwingine unaweza ukaomba hadi ruhusa utoke hadi nje ukalie vizuri. Wakati mwingine unasema Mungu, hiki kitu kinachotokea nakipenda, lakini kwa nini kisisubiri baadaye kidogo? Ile hali inayokuwa inatokea ndani, unalia unalia. Wakati mwingine inakutokea huko kwenye gari na wenzako, unalia unalia unalia. Saa nyingine ni kama msiba kabisa, unalia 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 unalia. Baadaye ukimaliza ule mzigo ukiisha, kuna amani inatokea ndani. Hiyo amani huwezi hata kumweleza mtu, wala hakuna mtu anayeweza kukupa ile amani, kwa sababu anayetoaga ile amani ni Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza, asante sana, unafanya vizuri. Ile hali unajua inapotokea ni nini? Biblia inasema hivi, Roho anaomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Alafu anasema msimzimishe Roho, msimzimishe Roho. Sasa ile maana yake nini, Mwalimu Nyambo? Maana yake ni hivi. Maana yake Roho Mtakatifu yuko anaomba. Sasa anaombea wapi? Anaombea ndani yako. Sasa mbona mimi mdomoni nashindwa kuomba? Anaomba maombi ambayo ni tofauti na yale maombi ya kunena kwa lugha. Jumapili wakati naongea hapa kiutani utani, ulicheka wakati ninakusimulia habari za roho, nafsi na mwili, kwamba haya maombi yanatokea kwenye roho, yanaibypass nafsi, yanaenda kwenye mwili, wakati yanatoka rika paka shaka. Haya nayo yasema sasa ni ya ndani zaidi, hata kuyatamka mdomoni huyawezi. Mara nyingi ni roho anaomba ndani. Sasa kwa sababu wewe Emmanuel Nyambo ni mwanadamu, yeye anakusaidia kuomba kwa kuugua ndani. Wewe kwa sababu ni mwanadamu, roho yako au mwili wako hauwezi kuhendo ile hali, ila ndani yako anaomba. Ndio maana unasikia raha ndani, unatamani kama isikate, unaendelea tu, unaendelea tu, unaendelea tu, kama isikate vile iendelee tu. Kuna wengine hiki kitu kilikuwepo wakakipoteza. Wanapokaa katikati ya watu wa Mungu namna hii au kwenye makongamano ya maombi, wanatamani ile hali ya kuomba kwa kulia itokeze, lakini haitokezi. Baadaye akiwa anaomba anaona mbona ile hali ya kulia haitokezi? Nikiwa naomba ile hali ya kulia huwa nasikia raha, mbona haitokezi? Basi anafanya haraka haraka, anatafuta kitu ambacho kitamliza. Anakumbuka kwamba kama ni binti, lakini fulani aliwahi kuniacha tulivyokuwa kwenye mahusiano, alivyoniacha aliniumiza mimi. Oh Mungu, oh Mungu. Sasa anataka Mungu aunganishie huko kwenye maumivu yake ya mahusiano, anataka Roho Mtakatifu aunganishie huko Ili aanze kuombea huko ndani. Roho Mtakatifu hafanyi hivyo, kwa sababu kule kulia kwako kwa mara ya kwanza kulikuwa sio matokeo ya kuumia kwako kwenye mahusiano. Mwingine anakumbuka fulani aliniumiza, aliniacha mimi kwenye hali mbaya, anaanza kulia hapo ili aunganishe. Havitokei hivyo. Ni kazi ya Roho inatokea ndani wakati umefika hatua umekata tamaa, moyo wako unamtaka Mungu aliye hai, umeanza kutenga naye muda. Inatokeaje? Roho Mtakatifu anaanza ndani kukuwekea hali kama vile ya ubichi ubichi, unaanza kusikia kilio ndani. Wakati ile hali inapoanza kutokea ndani yako, hautamani mtu mwingine akusogelee, unatamani wewe unabaki peke yako tu, wewe unaomba na Bwana. Wakati mwingine unatamani wewe unakaa peke yako, unamlilia Bwana, unazungumza na Mungu peke yako, kwa sababu ni hali ya amani inayotokea ndani ya moyo wako. Biblia inasema ni Roho anaomba ndani yako kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndio maana wewe unaletewa kwenye machozi, kwa sababu ni maombi matakatifu ndani. Nani ananielewa? Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Namalizia. Wakati anaomba hivyo, Biblia inasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akianza kuomba huko darasani, usizimishe. Mimi najua kwa sababu imekuwa inanitokea. Wakati mwingine hadi nikiwa mwanafunzi wa chuo miaka fulani hapo, saa nyingine inanitokea darasani, nainama chini hivi kwenye meza. Nikija kuinuka machozi yamejaa kwenye meza. Mtu anaweza akaja, mchungaji unalia nini? Haelewi, kwa sababu ni mambo ya Roho. Biblia inasema mambo ya Roho yanatambulikana kwa jinsi ya Roho. Ile hali huwa inatokea wakati Mungu anataka kuchukua hatua mpya ya maisha. Nasema nini? Namaanisha nini? Kuna watu wameokoka kweli, ni waombaji, lakini hawasikii raha kwenye maombi. Mnanielewa ninachokisema watu wa Mungu? Iko raha kwenye kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Iko raha, iko raha. Kuna kuomba, unaomba hata we mwenyewe unaomba huna hata amani. Kazi tu kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huna amani, huna amani ndani yako. Hii ni maombi ambayo Roho Mtakatifu sio tu anaomba, anakushughulikia na wewe moyo wako, na wewe uwe na amani. Anakuponya na wewe majeraha yako ulionayo ndani yako. Ndio maana akimaliza kuomba na wewe unasikia amani, unatamani kama vile arudie tena ndani ya moyo wako. Wewe unatumika kama chombo mikononi mwa Roho Mtakatifu. Sasa anamuombea nani? Anawaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anawaombea watakatifu gani? Kuna watakatifu wako wengi tu, wengine ni ndugu zako, wengine hawakai Bariadi, wengine wako Arusha. Saa nyingine ni ndugu yako anaelekea kwenye ajali, amepanda gari bila kukuambia mbele kuna ajali. Roho Mtakatifu anataka kumsaidia na yeye wala hajashtuka kwamba mbele kuna ajali, na Mungu angetamani aombe amsaidie, lakini ameshindwa kuomba. Mungu anajua akipata ajali atakufa na wewe utahuzunika. Mungu anakuja kwako wewe ambaye uko karibu na Roho Mtakatifu na moyo wako umevunjika, anakushirikisha wewe kwa ajili ya ndugu yako. Saa nyingine unaomba hata uelewe unamwombea nani. Unaomba, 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 unaomba. Baada ya muda ukimaliza ule mzigo na amani ya Bwana Yesu imefunika moyo wako. Baada ya siku mbili ndugu yako anakupigia simu kwamba jana nimepona ajali mbaya sana, Bwana Yesu amenisaidia. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. O rabashanda rabasika rabako rabashinda. O rabashikirianda rabasiko. Kuna kitu Roho Mtakatifu anaomba ndani ya moyo wa mtu. Ninajua tunaenda kwenye maombi ya siku 21. Niko hapa kukuambia kwamba ukiona mtumishi wa Mungu mchungaji anakuambia ingia kwenye hayo maombi, usichukulie kawaida, hata kama ukusikia vizuri. Najua kuna watu wengine huwa wanaogopa kufunga, lakini nimekuja pia nipate kukutia moyo. Ingia kwenye hayo maombi. Mungu kuna jambo anaenda kwenda kukusaidia. Ndio maana nakusihi katika Yesu Kristo. Ndio maana pia tunaomba pia kwa ajili yako. Jitie moyo kwa Bwana, unaweza. Hata kama hujawahi kuingia kwenye maombi ya muda mrefu, unaweza. Kwa sababu ni kwa msaada wa Bwana unaweza, sio kwa nguvu zako. Unaweza wewe, unaweza. Jitie moyo ya kwamba Mungu na mimi awamu hii nitashikamana na wenzangu kanisani. Nitaanza hayo maombi ambayo mchungaji ametangaza kwamba tunaingia kwenye maombi, na mimi nitafunga, na mimi nitakulilia wewe, na mimi nitajimimina mbele zako. Nataka nikuambie liko jambo jipya huyu Yesu ninayemsema anaweza, anaenda kulifanya katika maisha yako, nalo litatokeza, nalo litatokeza. Liko jambo jipya litazaliwa. Haleluya, haleluya.
Mantarabashandarabasika. Haleluya, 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 haleluya. Huyu Roho Mtakatifu ninayekuambia ni wa thamani sana. Anaweza akasaidia maisha yako. Unajua ninachokisikia ndani ya moyo wangu? Nasikia moyo wa mtu ulikuja ulikuwa umechoka na umejeruhika. Roho Mtakatifu ananionyesha ndani yangu kwamba anauganga ule moyo, anauganga ule moyo, anauganga ule moyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mantabarabashanda rikabandarabakoria. Utakapokuwa unaingia kwenye haya maombi ambayo mchungaji ametangaza, unaelewa kwa nini anatangaza maombi ya watu wote? Anajua kuna watu wengine wa nyumbani kuomba peke yao hawawezi, wanachoka. Kuna wengine wana nguvu zaidi. Asante sana. Kuna wengine wana nguvu kuliko wenzao. Tunapoingia kwenye maombi ya pamoja, unaelewa nini maana yake? Katika ulimwengu wa roho tunashikana mikono kama ndugu. Tunashikana mikono kwamba tunaweza, tumwendee Bwana, tunaweza, tunaweza. Mnaanza kushikana mikono. Tunaenda wapi? Tunaenda patakatifu pa patakatifu. Ikitokea mtu anakata tamaa, anashikwa mkono na wenzake, tunaweza, tunaweza, mpaka tumalize haya maombi. Ninajua Roho wa Mungu ataingilia familia za watu. Roho Mtakatifu. Utaanza kuona mabadiliko katika familia. Utaanza kuona mabadiliko kwa ndugu zako. Utaanza kuona mabadiliko kwenye uchumi wako. Utaanza kuona mabadiliko kwa sababu ile laana iliyokuwa imekaa, huyu Yesu aliyekufia msalabani anaiondoa. Maandiko yanasema ni kwa damu yake akakiondoa kile kiambaza. Huyu Roho Mtakatifu ninayekuambia ni halisi, ndiye anayemfanya Yesu tunayemuongea apate kuwa halisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko hapa. Mimi nakueleza yuko hapa. Ngoja nikueleze ushuhuda tuweze kutoa sadaka. Ujiandae moyo wako, ile sadaka ya shukrani. Siku nyingine wakati nahubiri hivi, jifunze, usiwe na kiburi ndani. Nyenyekesha moyo wako. Mungu hataki kiburi. Mungu anataka moyo uliopondeka. Jifiche ndani ya Roho Mtakatifu, atakusaidia. Roho Mtakatifu nilikwambia ni mtu mmoja yuko duniani, anawasaidia watu lakini walio tayari. Anawasaidia wote ambao hawajiamini. Ukijiamini hawezi kukusaidia.